Sasa we are tired now. One time, tunasema leo.
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Wapi kelele ya Riggy G? Halo, halo.
Hapa ni Othaya, nyumbani kwa Mwai Kibaki, mzee wetu, rais wetu. Milioni 16. Akasikia mimi nakuja hapa Witima, akaita mjumbe wenu, akaita Wamatinga, akaita Mukami, akawapatia pesa na maaskari wakuje waue akina mama na watoto kanisani. Kasongo ni muuaji, si muuaji? Wewe Kasongo, uliua watoto wetu katika kanisa la Kiambaa, ukachoma akina mama, ukachoma watoto. Sasa ulipanga kuja hapa kwa Mwai Kibaki kuua watoto na akina mama. Harambee! Hapa Othaya mnasemaje? Hapa mnasemaje? Hapa ni one term. Asante kwa kunikaribisha nyumbani. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu aliokoa maisha yangu. William Ruto alitaka kuniua, ndio jamii yetu ibaki bila kiongozi. Arenda kunjorera rũrĩrĩ rũtigwo rũtarĩ na mũtongoria. Ngai ararega. Thengio nĩ mahoya manyu. Thengio nĩ mahoya manyu. Thengio nĩ mahoya manyu andũ a Othaya. Harambee! Mimi nataka niseme nikiwa hapa Othaya, nikiwa kiongozi hapa Mlimani, sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Sisi ni watoto wa Mau Mau. Hapa ndio nyumbani kwa Mwai Kibaki, General Julius Karangi. Hapa ndio mashujaa wa Jamhuri ya Kenya wanatoka hapa Nyeri, na sisi watu ya Nyeri hatuwezi uziwa uoga na mtu yeyote. Harambee! Mimi nataka tusaidiane. Andũ aitũ ndĩrenda twĩkanĩre. Ruto ona agĩtũhũraga, ona agĩtũragaga, thĩna witũ nĩ akunyarĩria rũrĩrĩ. Nĩ andũ arĩa marĩ aende asiende. Msaliti mwingine ni Seneta Wamatinga, amesaliti jamii yetu na kuuza sisi kwa William Ruto. Muuzaji mwingine ameuza community yetu ni huyu Mama Mukami, ametuuza kwa William Ruto. Hawa wasaliti wote nataka tusaidiane, tukifukuza Ruto watangulie kwenda nyumbani. Huyu Wamatinga ni one term, si one term? Huyu Mukami ni one term, si one term? Na huyu Wainaina? Harambee! Mimi nimekuja na viongozi wa Kenya na tumesema na hao viongozi, Safari ya kupeleka Mwai Kibaki. Harambee! Harambee! Mimi tumemwambia Ruto, tumekuwa kwa mtu anaitwa Kaja, ni mtoto ya hapa Nyeri. Nikaenda kwake nikamwangalia kwa macho, nikamuuliza na Kikuyu, "Wewe Kaja, we mũrũme wa thaa cigana? Andũ anyu mararagwo kwanyu mũciĩ nĩ thigari, ũgĩtuaga wĩ mũndũ mũnene, wewe wĩhumbĩte thubu wa marenge." Harambee! Tumesema hao askari wasiposhikwa na wale waliua Gen Z, tutatangaza maandamano katika Jamhuri ya Kenya. Watu ya Othaya, tukipiga filimbi ya maendeleo ya maandamano mtatoka? Ni mkaumĩra. Na mimi, our cousin Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee!
Othaya hoye! Kweli leo ni leo, asemaye kesho na yule hana mwana afanye nini? Alete jiwe. Tumefika Othaya leo kumaliza ushenzi Kenya, kusema Kenya ni nchi ya demokrasia. Na kwa hivyo niliposikia kwamba ndugu huyu Rigathi Gachagua alikuwa na majaribio dhidi ya maisha yake, na sio yeye peke yake, watoto wadogo wakawa traumatized, wanapigiwa tear gas kwa kanisa. Mimi nikasema siwezi kulala, ninatoka. Vile in 2007, kumbukeni, Mzee Kibaki alikuwa amewekelewa kisu hapa. Ni kweli, si kweli? Sisi tulitoka tukapigilia hicho kiti chini na Kenya ikasimama. Hata kabla ya kina Kofi Annan kuja, Mzee Kibaki, na wakati huo tulikuwa tunashikana na dada Martha Karua na wale wengine, tukaimarisha serikali ya Kibaki. Basi huyu ndugu Riggy G walipotaka kumweka hivyo, tukasema huyu sio Riggy G, ni Riggy G amewekwa hivyo. Hii ni jamii ya Wakikuyu, jamii ya Mount Kenya na Wakenya wenye nia safi. Walitaka atoke, walitaka kutoa Riggy G suruali, ati abaki uchi. Tukasema makuzo, hiyo haitawezekana. Rais wa Kenya amshike mkono, amuulize alifanya hiyo miujiza kwa njia gani. Kumbukeni Mzee Maruge alitoka akiwa miaka 84, akasema anaenda shule. Hiyo masomo yote Kasongo ameharibu, ameharibu, hajaharibu? Sisi anasema sisi hatuna ajenda. Nataka nimwambie Ruto, ile ajenda iko na hii team hii. Hii ni serikali ambayo inangojea kuchukua mamlaka mwaka ujao, na sisi tutakaa vile, tutashikamana. Wangapi wanasema tushikamane kabisa kabisa? Mtaona maajabu tukifika mwezi wa 6. Wewe mtu wa Othaya utacheka mpaka uanguke chini. Kasongo atabaki peke yake, na sisi nasema haitawezekana tena wizi wa kura Kenya, haitawezekana. Sisi tumeamua, juzi tulikutana na hawa makamishna wa tume ya IEBC, tukaambia, tukaangalia kwa macho, tukaambia it is not going to be business as usual this time round. Hauta kusema mambo ya Ruto ati Ruto, either you are a commission ya Kenya Independent Electoral Boundaries Commission. Kama nyinyi ni commission ya Ruto, muinue mikono mtuambie. Wakasema la, sisi tutasema basi mtatushangaza. Tukatoka hapa tukaenda kwa Inspector General Kanja na timu yake, tukampelekea barua, lakini yeye ilikuwa namba 2. Barua ya kwanza ni kwa William Ruto mwenyewe kama chairman wa National Security Council. Mimi mwenyewe nilikuwa makamu wa Kibaki wa National Security Council. Kwa hivyo kuendesha serikali tunajua mambo yote hayo. Kumbukeni vile mimi nilimshikilia Mzee Kibaki. Kumbukeni uchumi ukaamuka.
Pesa ikaingia kwa mfuko. Ni kweli si kweli? Sasa Ruto hata ile kidogo tulikuwa nayo ameanza kutoa, na yeye kuanzisha kuuza makampuni, all the parastatals, 65 of them, anataka kuuza mpaka aweke hiyo pesa mfukoni. Akajaribu hata kuuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Mimi na mwenzangu hapa Eugene Wamalwa na timu tukaenda kwa mahakama tukamkomesha. Huyu sio jamaa ambaye tunataka kudeal na yeye kwa njia rahisi. Hii ni mapinduzi ambayo ilianzishwa na Gen Z, watoto wetu wa Gen Z. Just give me a minute. Othaya hoye! Othaya hoye! Kumbukeni watoto wetu walimwaga damu kama vile kina Dedan Kimathi walimwaga damu tukapata uhuru. Watoto Gen Z, ili tuwaheshimu, hata kama Ruto atawalipa ridhaa, hatuwezi kusahau vito, anasema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Sisi wasema wewe mwenyewe tutampiga risasi. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi kwa ballot box? Yaani hapo kwa kura. Hiyo ndio risasi ile yenye ukali mkubwa, na tunajua na mipango, akishindwa akatalie kwa ofisi. Mimi nikitoka hapa kesho, hata this is my last minute, nikitoka hapa naelekea huko Marekani alikokuwa Ruto akiongea mambo ya DRC na kwingine na kwingine, naenda kutoa mizizi yote ya Ruto duniani yote. Yeye atajua hajui, ati yeye anathubutu kusema ati Kalonzo na Riggy G ni wajinga, ni wapumbavu. Yeye atajua ni nani mpumbavu Kenya hii tukisonga mbele. Kwa hivyo tunaulizeni, kila mtu apate kipande yake. Mtoto yoyote ambaye ako form 4 achukue ID, alafu wataanza mwezi wa tatu vile walituelezea mass registration. Tuchukue kila mtu, tuchukue kura, kura ya kukomboa Kenya yetu. Hii haitakuwa normal election, na tunataka tumwambie Ruto, kwa sababu kila akiona mlima unasimama pamoja, anaanza kutishatisha watu wa asilia mlima ambao uko Rift Valley. Akijaribu, nitaenda kuambia dunia saa hii wajiandae, huyu Ruto atapelekwa tena ICC. Haitawezekana tena, haiwezi kuwa the same country. Kwa heshima ya Kibaki, kwa heshima ya Kibaki ambaye nilimheshimu sana na ambaye alileta uchumi wa maana Kenya hii, mimi Kalonzo Musyoka sitalala mpaka Ruto aende nyumbani. Na anajaribu kuita watu. Kwa hivyo nikisema Wiper, mtanipa komboa Kenya. Nikisema sasa komboa Kenya, Wiper. Nikisema harambee, one time, harambee. Hata ana bahati sana, ana bahati vile anavyoenda. Hata hiyo one time akicheza ataambiwa na Kenya toka, si namna hiyo. Kwa hivyo lazima sasa mjue huu ni wakati wa mapinduzi ya wananchi wazalendo.
Othaya harambee! Harambee! Othaya mnasemaje? Eti namna gani? Mimi hasa hata kama nikisimamia hapo mimi nimewapenda tayari zaidi hayo mambo mnasema. Lakini sasa tafadhali munisikize kidogo tu. Tumefika hapa vile wenzangu hawa ndugu zetu ambao ni viongozi wako kwa serikali, wakati walikuwa wanatafuta kura, waliingia kwa serikali, walikuwa kila siku wanabeba mambo huko kusema wao ni watakatifu. Alafu sasa hata siku moja kiongozi wa kanisa akasema kwa uchaguzi huu the church has a candidate. Wakasema wameleta mtu mtakatifu, mtu mzuri ambaye atakuja kutufanyia maneno. Mtu anapiga watoto kanisa ni mtu mzuri kweli?
Najua nataka kuzungumzia mambo mawili tu. Kule ninakotoka, mahali nililelewa, sisi mtu akisema asha, yani akisema la, kwa sababu kama hatutaki maneno kama hayo tunasema la, ambayo tunasema namna gani? Asha. Kupiga watoto, kudanganya wananchi, kudanganya hata wazee, kutuibia mali ya serikali, uongozi mbaya. Sasa ndugu zangu na dada, nyinyi watu wa Nyeri, mimi nafurahi kwa sababu ninasimama kwa mchanga wa Mheshimiwa hayati Rais Mwai Kibaki ambaye aliweka historia kubwa katika ulimwengu kwa mipango yake ya elimu. Sasa tumefika wakati watoto wanashindwa kwenda shule 6 decades after independence. Haya ni maneno mazuri kweli? Na ni kwa sababu pesa inaporwa na serikali, watu wanalipwa kila wakati, ni kila siku watu wanabebwa kwenda State House kupewa pesa. Ndio nasema tafadhali, hizo pesa ziwekwe kwa elimu, watoto wetu wapate capitation, watoto wetu wasome, ama namna gani? Kwa hivyo wale viongozi wetu wa kitaifa ambao wanapenda kusema eti hatuna mpango, tuna mpango. Tupe serikali tuwaonyeshe mpango wetu ni huu. Tutarudisha free primary education, tutarudisha free day secondary education, tutarudisha Linda Mama, tutarudisha Edu Afya, na tutaendelea na miradi ya serikali ya kuweka amani kwa nchi yetu. Na sisi mkitupea serikali, hatutawaua watoto, hatutapiga watoto tear gas na kina mama kwa kanisa. Hiyo ndio mpango wetu, tunataka kuendelea mbele kuongoza nchi yetu hii ya Kenya. Kwa hivyo wakisema eti wao wako na akili nyingi zaidi, sasa mimi nashangaa, yaani uko na akili nyingi mpaka umeshindwa kuelimisha watoto, akili nyingi zaidi mpaka watu wanasumbuka, hakuna dawa kwa hospitali. Mnakubali hiyo ni akili? Eti akili yako na tuko na akili nyingi sana sisi viongozi, alafu mambo inashindikana tukionyesha hivi. Wananchi, hata nyinyi mnakubali kweli hiyo ni akili nyingi? Hapana. Ninawaomba tafadhali tushikane sisi wote pamoja, tusimame imara, tutetee katiba na tutetee nchi yetu ya Kenya. Na yale maneno yalikuwa yanafanyiwa Rigathi Gachagua last week, mpango wa hao watu kuumiza huyu Rigathi Gachagua ni mpango wa kutuumiza sisi wote. Wanaanzia hapo, watakuja kwangu, waende kwa yule mwingine. Utakubali maneno kama haya? Ninaungana na wengine kusema sisi tumeungana pamoja, tunataka kuhakikisha kwamba serikali ndio sisi tunatii sheria na tunaheshimu sheria na tunaheshimu katiba, lakini haiwezi kuwa eti sisi watu wa upinzani na viongozi wa upinzani ndio sisi tuna we are supposed to respect the constitution. Serikali nao iheshimu sheria.
Hapa ni Othaya. Othaya, mnasemaje? Mnasemaje? Mimi nimetoka kule Western Region, na huko Western Region wamesema Ruto must go. Hapa mnasema Ruto must go. Hebu tujaribu, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Aende, must go. Mwizi, mwizi, mwizi! Harambee! Huyu jamaa tutampeleka nyumbani. Wiki iliyopita tulikuja hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Vile tulikuwa ndani ya kanisa, William Ruto alituma mbunge wenyu na watu fulani wakuje watupige ndani ya kanisa. Na vile walikuja kule, walikuwa wanatafuta maisha ya Riggy G. Walitaka kupiga Riggy G risasi. Juzi tumeenda pale kwa Inspector General, yule IG, tukaingia kwa ofisi yake. Hapo ndio nilijua huyu Riggy G Ni mwanaume aliangalia huyo Inspector General Kanja kwa macho, akamwambia, wewe Kanja, wewe ukitaka kuniua nimejileta hapa leo, wewe uniue kwa ofisi yako. Huyu Riggy G aliambia Inspector General kwamba afadhali auwe yeye, lakini aachane na wamama na watoto wa Othaya. Tuliambia Inspector General kwamba tuko na two conditions, kwamba mkitaka tuache hii maneno, wale maaskari ambao walikuja kutupiga hapa marisasi mpaka washikwe, wakamatwe na wafutwe kazi. Vile vile Riggy G alisema kwamba hatutaacha hii maneno kama William Ruto hajashika wale askari ambao waliua Gen Z wetu wakati ya maandamano. Sisi tumesikia jana William Ruto akisema kwamba ako tayari kurejeshea na kucompensate wale Gen Z ambao waliaga. Akasema ati kwamba hao ma Gen Z, ati those are heroes. William Ruto, tunataka kuuliza kama hao watu ni ma heroes kwako, mbona uliwapiga risasi mpaka kuwaua? William Ruto anaua vijana wetu. William Ruto, ukiandika kwa WhatsApp, anatuma watu usiku, wana abduct wewe na anakunyonga. We want to ask William Ruto, you've killed the youth of this republic physically. You are now killing them and killing their dreams. Juzi mumeona ameharibu masomo. Ati anasema watoto wote waende shuleni bila hata school fees, bila hata uniform. Tungependa kuambia Wakenya kwamba the World Bank imekopesha pesa serikali ya Kenya ya free secondary na free primary education. William Ruto amekula hiyo pesa. Sasa anaambia wanafunzi ati waende shuleni bila school fees. Sisi tumesema tukitaka kuweza huyu William Ruto next term, sasa amesema watu waende bila school fees. Wazazi wote Kenya msilipe, tupeleke bure, tuone kama hizo shule zitafanya kazi. Tukubaliane hiyo, watu waende shule nini? Bure. So William Ruto, sisi huyu jamaa, acha nikwambie, kama iko mtu anatetemeka saa hii, William Ruto alifanya hesabu mbaya. Alikuwa na huyu Riggy G kama deputy president, akarusha Riggy G, akawa na mimi kama secretary general, akanirusha, akawa na Justus, akarusha yeye kama attorney general. Sasa alikuwa anakimbilia kuenda kule Nyanza, ati anajua kwamba Raila akishatoka, ati sasa yeye ndo atachukua ile ya Nyanza. Leo Gladys Wanga ameambia William Ruto ati ndio ODM na UDA wafanye kazi pamoja, ati wagawane serikali 50%, 50%. Sasa leo nimekuja hapa kuambia ndugu yenyu huyu Deputy President bandia anaitwa nani? Soprano. Sasa William Ruto anataka kurusha Soprano baada ya kumtumia kunyanyasa ndugu yake, sababu wanasema ati 50-50, lakini sisi tumesema sisi hatujali. Ukiangalia huyu Riggy G, Martha Karua, Justus Muturi wamefunga hii mlima. We are sure nyinyi watu wa mlima Mtatupatia kura milioni 6. Huyu Kalonzo yeye amefunga watu wa Eastern na watu wa Ukambani, atatuletea kura milioni 3. Huyu Matiang'i amefunga kule Kisii, atatuletea kura ya Kisii yote 1.5 milioni. Na kule Ingo, kule nyumbani, huyu Cleophas Wahungu Malala na Eugene Wamalwa na George Natembeya, tutaleta kura zetu milioni 4 hapa kwa hii kambi. Ndio maana mnaona William Ruto ameanza kubabaika, William Ruto ameanza kutetemeka. Huyu William Ruto tumeshika yeye makende, tufinye tusifinye, tufinye tusifinye, aende nyumbani asiende? Huyu jamaa tumemalizana na yeye, tumemalizana na yeye. Ameenda kule Kisumu, anadhania amepata Wajaluo wote. James Orengo amekataa mambo yake, Babu Owino amekataa mambo yake, Owalo wamekataa mambo yao. Hao viongozi wa kutoka kule Nyanza wamesema watatoka kule wakuje wajiunge na sisi tuunde serikali ambayo inakuja. So when we tell Kenyans that we are serious about ejecting William Ruto, we are very serious. Jambo la mwisho, mimi nataka kuwaonya na mnisikie, vuvuzela inyamaze. Mimi nimekuwa Secretary General wa UDA. Mimi nimekuwa nikikaa kwa cabinet na William Ruto. William Ruto hako na njama kubwa ya kumaliza jamii ya Mkikuyu. Mimi nawaambia na munisikie, mimi sio Mkikuyu, mimi nawaibia siri. William Ruto ako na njama na akasema ako na formula ya kuwamaliza. Formula ya kwanza, awamalize kiuchumi. Ndio unaona ameanza na kuanza kumaliza mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya maziwa. Jambo la pili, William Ruto akasema hawa Kikuyu wanazaana sana, so nataka niwamalize kwa kuregesha pombe haramu. Ati ndio mkikunywa pombe inamaliza mashine, badala ya kulala juu ya kitanda mnalala chini ya kitanda. Na formula ya tatu, William Ruto amesema anataka kumaliza viongozi wengi. Sasa ameweka risasi hapa kwa Riggy G. Sisi tunaambia William Ruto, kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse huyu Rigathi Gachagua, utaona hii Kenya mahali itaenda. Tumetangaza kwamba tarehe 16 kama William Ruto hautakuwa umeshika wale maaskari walikuja kutupiga hapa Othaya na wale ambao waliua majenzi, sisi tunatangaza maandamano Kenya nzima mpaka uende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Mimi niko na swali. William Ruto anawaita nyinyi ni wapumbavu, lakini mimi nataka kujua kama leo nyinyi mnajua nyinyi ni wapumbavu ama nyinyi ni werevu. Na niko na mtihani yenu, niwapatie mtihani nisiwapatie? Mko tayari? Niko na swali nne. Swali ya kwanza, leo hii William Ruto akisimama kura, muende hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Nimepata. Swali ya pili, leo hii mukienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mutapigia nani kura?
Mumepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Matiang'i, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Swali ya mwisho, na hii ni ngumu kabisa, hii mkianguka tutajua kweli William alikuwa anasema ukweli. Swali ya mwisho, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mutapiga nani kura? Mutapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo.